Pata mapato mengi, hizi changamoto zilizosemwa tutazitatua. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa viongozi wetu wa kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, tusaidiane, tusisubiri kwenda kumtibu mgonjwa aliyeugua. Ikiwezekana tufanye kuzuia mtu asiugue, tufanye prevention. Watu wa TAKUKURU mtusaidie sana. Moja ya eneo ambalo tuko wiki kwa kweli ni kwenye kukusanya mapato. Ukiona percentage hizi zinaonekana kubwa, lakini percentage mtu anashusha, ana uwezo wa kukusanya milioni 10, anasema atakusanya milioni 5. Kwa akikusanya 7 unamuona amefanya vizuri zaidi. Ukiangalia kwenye minada peke yake, minada yote ambayo iko kwenye mkoa wetu wote, tukisimamia vizuri kwenye minada tutapata mara mbili ya mapato tulionayo. Lakini wanaokusanya kwenye minada ni sisi wenyewe, na sisi tupo tunaangalia. Naombeni tushirikiane tuongeze mapato. Nimesema hili la letters, hili nitalisema na nitawatajia muone. Wilaya ya Ikungi milioni 60 hazijakusanywa. Wilaya ya Manyoni milioni 232. Wilaya ya Itigi huku ndio kwa wagonjwa kabisa hawa, milioni 330 zimekusanywa, zimeenda mifukoni mwa watu. Wilaya ya Iramba milioni 376 zimekusanywa, zimeenda mifukoni mwa watu. Wilaya ya Mkalama milioni 5. Wilaya ya Singida DC milioni 31. Wilaya ya Manispaa milioni 73. Ndugu wajumbe, tungekusanya fedha hizi, viporo vyote tunavyovisema tusingevimaliza, situngevimaliza jamani. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane ili fedha hizi zirudi. Na baadaye jioni tutakuwa tukimaliza kikao, wakurugenzi, ma-DC na ma-DT kama mpo, twendeni ofisini tukaulizane fedha hizi tunazokusanya lini. Ni jukumu letu sisi watu wa Singida, wananchi wenzangu, na sisi tuweke mchango wetu kwa kusimamia mapato vizuri. Na mapato haya tukiyakusanya hayaendi kwingine, yanabaki wapi? Yanabaki Singida, tunafanyia maendeleo yetu. Kwa hiyo niwaombe hasa watendaji wa halmashauri, kama mlizoea kuendesha mambo kama kawaida, wakati wa mambo hayo umekwisha. Ni kwenye 10% tunazopeleka kwa wananchi kwenye mikopo kwa kina mama, walemavu na vijana. Kama mmeangalia vizuri, watu wanakopeshwa, itakiwa iwe revolving fund, warudishe ili wakopeshwe na wengine. Kwa bahati mbaya, wakisha kukopeshwa wanadhani wamepewa bure, hawarudishi. Matokeo yake hawasaidii watu walio wengi. Niwaombe viongozi wa siasa tusaidiane kuongea na vikundi hivi ili fedha hizi mkipewa ziweze kurudi. Kwa mwaka huu mpaka leo mkoa wetu wa Singida tumeongezewa bajeti ya bilioni 17.8. Kwa namna yoyote ile tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yake, wanafanya kazi kubwa sana. Niwaombe ndugu zangu wa Singida, namna bora ya kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa wanafanya. Kwanza na sisi kama wananchi tujitolee ili fedha inayokuja itoshe. La pili, tutoe mapato. Tukiwa na mapato mengi na fedha hizi zinazokuja, maana yake tutafanya vitu vingi sana. Naomba wakurugenzi, naomba watendaji, tukapambane kukusanya mapato.
Tukusanye mapato mengi. Kwanza tutapata fedha nyingi, zile 10% kwa ajili ya wananchi wetu, wakina mama, vijana na walemavu. Lakini pia tutapata fedha nyingi za kupeleka kwenye miradi, tutamalizia miradi yetu, na mkishakuwa na fedha nyingi tutafanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, tushirikiane, tufanye kazi kwa bidii.
Kwa jina ninaitwa Joel Mbura, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa. Kwa taarifa ambazo tunazipata kutoka kwenye kikao chetu cha RCC, tuna kwanza kwa kabisa nampongeza Mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni mkuu wa mkoa wa Singida kwa taarifa nzuri ambayo ilikuwa inatolewa pale. Lakini kwa yale mapato ambayo yanakusanywa alafu yanapotea, kweli hata sisi tulio wananchi, hata sisi wazee tunafika mahali fulani tunaweza tukakosa huduma kwa sababu ya upoteaji wa pesa zile ambazo zinapotea. Lakini maoni yetu na maoni yangu nasema kwamba wale ambaye wanahusika, kwa sababu tayari mheshimiwa ana habari sehemu zilizopotea, basi tunapenda kuona kwamba wakichukuliwa hatua. Kwa kweli hatupendi kuona kwamba zinapotea, kwa sababu hizo ni pesa ambazo ni za wananchi, alafu zimetolewa kwa ajili ya maendeleo. Sasa.
Kwa majina naitwa Hussein Ibrahim Simba, mwenyekiti wa halmashauri ya Itigi. Swala la mapato kwa kweli sio labda ni kitu ambacho kinachojitokeza mara moja. Ujue kwamba swala la makusanyo inatokea kwanza kwa halmashauri yenyewe ina ukubwa kiasi gani wa eneo, lakini pia changamoto ambazo zinajitokeza jiografia. Kwa mfano labda mimi kwenye halmashauri yangu na maeneo ambayo unaweza ukaenda kwenda kubenki fedha ni maeneo mawili tu, Itigi yenyewe pamoja na Mitundu. Lakini makao makuu kata ya mwisho kabisa ni kilomita 200, lakini bado vijiji viko ndani, unaweza ukaenda zaidi ya kilomita 40. Kwa hiyo wale katika malimbikizo yao ya kutokupeleka kwenda kubenki yanachangia sasa kukaa na zile fedha kwa muda mrefu, wanazitumia, na akianza kuja kuanza kudaiwa ndipo panapoanza kutokeza hayo yanayojitokeza kwamba malimbikizo. Kwa mfano kama sisi malimbikizo ya kuanzia 2017 mpaka leo hii ukijumlisha ndio unapata hayo malimbikizo ya milioni 300 kama na 30. Lakini changamoto kubwa zaidi ni kule kudhibiti. Inaweza kujitokeza mtu hajalipwa kwa wakati pia. Inaweza kapeleka changamoto inaweza kujitokeza kwamba hivi mtu akatumia zile fedha akaona kwamba anajilipa yeye, lakini kumbe sisi anatuingiza kwenye hoja. Kwa hiyo kwa kweli kimsingi tu ni kujipanga na kuona kwamba tunadhibiti namna gani, lakini vinginevyo tuiombe tu kwamba serikali pamoja na sisi kuhimiza hayo mapato, tunaweza tukakaimisha mawakala kwenye baadhi ya maeneo mengine. Kwa mfano tukifanya tathmini ya minada vizuri, basi wakala kana tulipa sisi kwa mwezi tu, tunajua kwamba ni shilingi ngapi zinapatikana, akatulipa, lakini baada ya kujiridhisha hayo mapato yakoje. Lakini tofauti na hapo, kwa kweli huwezi ukakwepa juu ya zoezi hili hapo. Unaowatumia ni watu na hauwezi ukawapima kwamba wana uaminifu kiasi gani. Utakapomwona kwamba mtu hana uaminifu unataka kumtoa, ndio unaingiza deni. Kwa hiyo hata mimi nilipokuwa nimeingia kwenye mwenyekiti wa halmashauri, nilibadilisha hawa wakusanyaji asilimia kubwa sana, walibaki wachache sana. Lakini kwa sasa hivi tumepunguza kiasi fulani, na ni madeni makubwa sana ya nyuma ambayo yalijitokeza, tunaendelea kuyakusanya. Lakini niseme kwamba tatizo hatuwezi tukalidhibiti, litaendelea kutokea kutokana na jiografia za halmashauri. Wenzetu walioko kwenye maeneo ya mijini wanakusanya kwenye maeneo ambayo wanaona kwamba yana uhakika na wana maeneo madogo sana ya maeneo ya vijijini. Lakini sisi asilimia kubwa sana wanakusanya kwenye vijiji ndani kabisa. Sasa hili pia ni tatizo zito sana ambalo hatuwezi kuepana nalo kwa kweli. Kwa hiyo mimi nashauri tu kwamba tunaweza tukabadilisha mfumo mwingine, basi unaweza kutusaidia zaidi. Na wale wote wahusika tushawapeleka TAKUKURU na swala lao linaendelea kushughulikiwa na tunaenda mbali zaidi. Kuna baadhi ya wengine wameshaanza kurejesha pia. Sio kwamba labda tumekaa kimya tu basi mtu katafuna hela tukamwacha hivi hivi, hapana. Sisi swala letu lote tumepeleka TAKUKURU ambao walikuwa wametusababishia madeni haya.
Ya, mimi naitwa Saidi Mtoro, ni makamu mwenyekiti viwanda TCCI mkoa wa Singida. Katika kikao cha baraza la ushauri la mkoa nimemwakilisha Mwenyekiti wa TCCI mkoa wa Singida. Katika kikao hiki tumepata taarifa kwamba kuna mapato ya halmashauri ambayo yanapotea ovyo. Haya ni mapato ambayo yalikuwa yaweze kusaidia shughuli za maendeleo za wananchi katika miradi mbalimbali. Sasa mkuu wetu wa mkoa amesisitiza sana kwamba hizo hela halmashauri zifuatilie na ziweze kupatikana ili ziweze kufanyiwa kazi katika miradi ambayo ni miporo, na hivyo viporo vimepatikana kwa sababu ya mfumuko wa bei. Sasa ni vizuri hizo hela zikapatikana zikasaidia sana kuweza kukamilisha hiyo miradi viporo. Na kama mkuu wa mkoa alivyosisitiza ni kwamba wahusika wakamatwe na waweze kuchukuliwa hatua ambazo zinafaa, na halmashauri zimesisitizwa kwamba haya mapato wayadhibiti ipasavyo ili hizo hela ziweze kusaidia katika maendeleo ya mkoa wetu wa Singida. Asante sana.